Wakati huu mpenzi mtazamaji wetu, karibu sana katika dakika 10 za makala maalum inayohusu tatizo la usafiri kwa wanafunzi. Kwa kukuongozea makala hii utakuwa nami Highness Daniel Machange kutoka katika mtandao wa wanahabari watoto jijini Mwanza nchini Tanzania. Lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwa pamoja na wanahabari wenzangu ambao tumekuandalia mazuri katika makala hii. Na kusitwe na moja kwa moja, mpenzi mtazamaji wetu, tupate simulizi kutoka kwa mwanafunzi ambaye amewahi kukumbwa na changamoto alipokuwa katika chombo cha usafiri.
Kwa majina naitwa Mkama Patrice, nasoma shule ya sekondari Lumala, kidato cha kwanza, naishi Tangini. Kuna siku Jumanne nilikuwa nimepanda gari pale Sabasaba na nilimuomba konda kwamba nina 100, lakini tulipofika Pasiansi akanishusha, akaniambia kwamba sikumuomba kwa nauli yoyote ile. Aliponishusha ilinigharimu gari, ikanibidi nitembee mpaka nyumbani.
Umetoka kumtazama mwanafunzi ambaye amewahi kukumbwa na changamoto katika vyombo vya usafiri. Na hivi sasa tuungane na mwanahabari mwenzangu Leticia Nasolo kwa ajili ya kutuletea mahojiano pamoja na dereva.
Asante sana dada Highness kwa kunipa fursa hii ya kumletea mpenzi mtazamaji mahojiano. Na hii leo nipo na dereva hapa, ataweza kutuambia vizuri kabisa ni jinsi gani tatizo la usafiri kwa wanafunzi linatokea. Na huyo mgeni ni huyu hapa. Shikamoo.
Marahaba.
Naomba ujitambulishe.
Mimi naitwa Charles Petro, ni dereva.
Sasa dereva, unadhani ni tatizo lipi ambalo linasababisha usafiri kwa wanafunzi inakuwa ni chachu ya kutopata usafiri mzuri?
Kwanza kabisa naweza nikasema kwamba kuna mabarabara. Mabarabara yanasababisha kuwa na uchache wa usafiri, kwa maana matajiri wengi hawapeleki magari yao pale.
Asante, lakini pia unadhani ni nini sasa chanzo? Je, ni wanafunzi au makondakta au madereva ndio mnaosababisha tatizo la usafiri kwa wanafunzi?
Naweza nikaongelea pande zote mbili, upande wa makondakta na upande wa wanafunzi. Kwa upande wa wanafunzi ni ule ukosefu wa adabu ndio unaosababisha makondakta kuwazuia hata kupanda magari yao, na kwa upande wa makondakta wanaangalia zaidi kipato, kwamba wanapokuwa wanalipwa hela kidogo na wanafunzi inakuwa haikizi haja mahitaji yao.
Asante, lakini pia ningependa utoe ushauri kwa jamii, serikali pamoja na wanafunzi wenyewe ikiwemo na makondakta.
Wangu kwa ufupi, serikali ingechukua hatua kuhusiana na hili swala. Kwanza ikaboresha usafiri maalum kwa ajili ya wanafunzi, ingeweza kutatua hili tatizo, na vile vile ingeweza kuboresha mabarabara, kwa sababu mabarabara mengi ni mabovu.
Asante sana kwa tunaitumaini siku nyingine nitakapokualika utaweza kuja.
Haya.
Shukrani sana dada Leticia kwa mahojiano hayo mafupi. Na hivi sasa tugeuke katika upande mwingine ambapo ni upande wa askari wa usalama barabarani, yani traffic. Wana lipi la kuzungumza? Tuungane naye Rightness.
Asante sana dada Ines kwa kunipa fursa hii kumletea mtazamaji hasa hususan anayetazama dakika chache za tatizo la usafiri kwa wanafunzi. Na kuongozea mahojiano hayo utakuwa nami mtoto mtangazaji niite Rightness Paul kutoka katika mtandao wa wanahabari watoto Tanzania jijini Mwanza. Na kwa siku ya leo mtazamaji wetu tutakuwa na askari afande anayehusiana na usalama wa watu wakiwa barabarani. Na niko katika ofisi za afande huyu. Afande, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Sijambo, habari za majukumu?
Njema, karibu.
Asante sana, naomba ujitambulishe.
Kwa jina naitwa Koplo Jeremia Makoromu, ni afisa wa polisi kitengo cha usalama barabarani, wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza.
Asante sana afande Jeremia.
Naam.
Afande Jeremia, kama ambavyo nimeweza kutambulisha mada tatizo la usafiri kwa wanafunzi, mnazungumziaje tatizo hilo la usafiri kwa wanafunzi?
Kinachotakiwa ni kila mmoja wetu awachukulie watoto kama sehemu ya jamii na wana haki sawa na wengine.
Kabisa. Kweli.
Muda wote anapohitaji kusafiri anatakiwa asafiri pasipo kumbagua, na tunajitahidi kulifanya hivyo kwa maana kupitia kwa wazazi pia. Utakuta wazazi wamekaa kwenye kituo wanahangaika kuingia kwenye magari, lakini mwisho wa siku yule mtoto anapotaka kuingia anashushwa, mzazi naye anaridhika. Nitambue kwamba na wengine watambue kwamba mtoto wako si lazima umemzaa wewe, hata yule wa mwenzio ni mtoto wako.
Kweli.
Kwa hiyo mimi nafikiri kubwa zaidi ni kuhakikisha kila mmoja anachukulia uzito huo kwamba mtoto anatakiwa kusafiri kwa wakati kulingana na sehemu anayoelekea.
Nyie mna wito gani kama askari wa usalama barabarani? Mna wito gani kwa jamii? Kwa sababu hamwezi kufanya kazi nyie kama nyie wenyewe, inabidi mpate ushirikiano kwa jamii, waweze kuwapatia ushirikiano ili tuweze kabisa tukatokomeza swala hilo la tatizo la usafiri kwa wanafunzi. Je, una wito gani kwa jamii?
Tuna kauli mbiu tunasema Polisi jamii.
Ndio.
Polisi jamii maana yake tunafanya kazi kwa kushirikiana na umma, kwa maana wewe, mimi na mtu mwingine yoyote.
Ndio.
Ushirika wetu pale unapobaini kuna mapungufu, unatoa taarifa. Ukishatoa taarifa, ila kwa askari aliyoko maeneo yale, kwa maana kila kituo, hivi vituo kwa mfano stendi, kuna kuwepo na askari. Kwa hiyo pale unapopata kuna mapungufu, toa taarifa maeneo hayo. Lakini pia ukisogea mpaka maeneo pale Sahara, Mabatini, tunaelekea mpaka pale Buzuruga, tunaenda mpaka Nyakato, vivyo hivyo mpaka Igoma. Kote mpaka kule Sabasaba kule kunakuwa na askari kwenye ile mida ya kusafirisha nini wanafunzi.
Watazamaji wetu, tumefikia tamati katika kipengele hiki cha mahojiano, ambapo hii leo nilikuwa nina askari wa usalama barabarani, ambapo umeweza kusikia wana wito gani kwa jamii ili tuweze kutatua tatizo hili la usafiri kwa wanafunzi. Na leo kwa kuongozea mahojiano haya ulikuwa nami mtoto mtangazaji ni Rightness Paul kutoka hapa jijini Mwanza nchini Tanzania.
Asante sana mwanahabari mwenzangu dada Rightness Paul kwa mahojiano hayo mafupi. Naam, hivi sasa mpenzi mtazamaji wetu, tupate burudani safi ya mziki. Enjoy.
Haya ni lazima yawe maisha mazuri, lazima yawe maisha mazuri, lazima yawe maisha mazuri, mazuri. Haya ni lazima yawe maisha mazuri, lazima yawe maisha mazuri, lazima yawe maisha mazuri, mazuri. Haya ni lazima yawe maisha mazuri, lazima yawe maisha mazuri, lazima yawe maisha mazuri, mazuri.
Naam, mpenzi mtazamaji wetu, kwa burudani hiyo ya mziki tumepata fursa ya kuendelea na makala yetu hii inayohusu tatizo la usafiri kwa wanafunzi. Na hivi sasa tuungane na mwanahabari mwenzangu kutoka hapa hapa jijini Mwanza, Chaze Sante, kwa ajili ya kutuletea mahojiano pamoja na wanafunzi. Karibu.
Sasa tunaelekea kuzungumza na mwanafunzi ambaye anasubiria daladala ambayo itampeleka nyumbani ili kuweza kufika kule anakwenda. Ametoka shule na anaonekana amechoka kabisa. Mambo mzima? Wa afya kabisa. Unasoma shule gani bwana? Nyanza. Anasoma Nyanza Primary School na hivi sasa anaelekea kule ambako nyumbani. Unaitwa nani bwana? Goodluck. Goodluck nani? Robert. Karibu tena, tunazungumzia adha ya usafiri kwa wanafunzi. Tokea asubuhi nafikiri umepanda ice kwenda shuleni na hivi sasa unatoka unaelekea kupanda ice kwenda shuleni. Hebu mjuze mtazamaji adha ipi ambayo unakutana nayo? Goodluck, hebu tuambie ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo katika adha hii ya usafiri kwetu sisi wanafunzi pale unapotoka nyumbani kwenda shuleni na unapotoka shuleni kwenda nyumbani. Changamoto zipi ambazo zinakukumba ukiwa katika daladala?
Nakutana na changamoto nyingi sana pindi ninapokuwa naenda shule, maana nasubiria haisi kwa muda mrefu na ninachelewa vipindi shuleni.
Okay. Pole sana kwa hilo. Na unachukua muda upi sasa kutoka nyumbani mpaka kufika shuleni? Aidha labda unaamka mapema sana na shuleni unafika muda umeshaisha.
Naamka mapema.
Sawa sawa. Na vipindi baadhi vinakuwa vinakukosa. Changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili wanafunzi. Kwa upande wako wewe unazungumzia vipi ushauri wako?
Mimi kwa ushauri wangu, Tusaidiwe magari ya shule, maana hizi haisi hizi zina usumbufu sana. Ndio langu hilo.
Sana bwana Konda, na nikutakie tu siku njema na safari njema kule ambako unaelekea. Maji katika mwendelezo wa makala yetu tunakutana tena na mwanafunzi hapa, tampa fursa aweze kujitambulisha ili uweze kumjua anaitwa nani na
Naitwa Zamda, nasoma shule ya Pasiansi Sekondari.
Sawa sawa. Dada Zamda, hebu tuambie changamoto zipi ambazo unakutana nazo pale ambapo unatoka nyumbani unaelekea shuleni na unazungumzia vipi swala hili?
Ni kweli usafiri ni wa shida kurudi nyumbani au kwenda shuleni. Siku nyingine makonda huwa wanatukataza kupanda magari.
Labda changamoto ipi ambayo unakutana nayo pale unapoelekea shuleni, labda unakuta umechelewa
Magari ni ya shida, nasema hamna, tutembea kwa miguu wakati kutoka nyumbani ni mbali na kuelekea shuleni.
fanye, au ushauri upi ambao unao kwa serikali kwa ajili ya kuboresha usafiri kwetu sisi wanafunzi ambapo tunaelekea shuleni?
Nachoomba, naomba kama nani serikali ingewaamuru madereva au makonda kuwa wanatupakiza sisi wanafunzi kwa shuleni mapema.
Mpenzi mtazamaji wetu, kuna watazamaji ambao wameweza kututumia maoni yao kupitia ukurasa wetu wa Facebook, yaani Young Reporters Network Tanzania. Na nikianza na huyo wa kwanza, yeye anasema asanteni sana kwa mada mlioiweka mezani kwa leo. Kwanza kabisa, tatizo la usafiri limekuwa changamoto kubwa kwa baadhi ya maeneo, hususan maeneo ya vijijini na hata mijini. Changamoto hizi kwa upande wa mijini ni kama zifuatazo: 1, miundombinu mibovu ama chakavu. 2, msongamano wa vyombo vya usafiri. 3, uchakavu wa vyombo vya usafiri, na 4 ni lugha chafu ndani ya vyombo vya usafiri. Na kwa upande wa vijijini, anasema changamoto kuu ni mimba zisizotarajiwa, kwani kunakuwa kuna umbali mrefu sana kutoka katika makazi ya wananchi na maeneo ya elimu. Mwisho anaitwa Albert Mbuna, anasema habari, kwa upande wangu ninafahamu changamoto wanazozipata wanafunzi katika usafiri ni kuchelewa kurudi nyumbani, ambapo huwapelekea wanafunzi kukutana na watu hatarishi kama vile wezi na kadhalika. Pia hupelekea kuchoka sana, ambapo hushindwa kujisomea wakati wa usiku. Na mwisho ni miundombinu mibovu na foleni. Asanteni. Mpenzi mtazamaji wetu, kufikia hapo sina la ziada katika makala hii maalum inayohusu tatizo la usafiri kwa wanafunzi. Kwa niaba ya wote waliowatazama humu ndani, mimi ni Highness Daniel Machange kutoka katika mtandao wa wanahabari watoto jijini Mwanza nchini Tanzania. Shukran na kwa heri.